Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Ili kama Wakristo tunatakiwa kuwatumikia wengine. Mara nyingi tunapenda kutumikiwa, lakini neno linatusihi sisi tuwatumikie wengine. Ukitaka kuwa mkubwa, watumikie wengine. Ukitaka kuwa mkubwa, watumikie wengine. Na unapo kile kipaji ulicho nacho, si kwa ajili ya kujitukuza wewe, ni kwa ajili ya kuwatukuza wengine. Dada yangu ana kipaji cha uimbaji. Haimbi kwa ajili ya kwamba anaweza kuwa anaimba, anafanya mazoezi akiwa peke yake. Lakini faida, utumishi wake unaonekana pale anapotumika katika mbele za Bwana. Wewe mama unayepiga deki humu ndani, Bwana Yesu akubariki, Mungu akubariki, na usije ukaona kwamba mimi nina huduma ambayo ni ndogo, mimi nina huduma ambayo haifai. Wewe na wewe unafaa, unatumika kama mtu, kama watu wengine, kama yeyote aliye, kama vile mchungaji alivyotumika, maana hapo ndipo Bwana alipokuitia. Wewe ambaye kazi yako labda hapa ndani, nje ya kanisa, wewe ndio wa kutengeneza maua, ndio wa kufanya nini, nasema hivi, tumika, tumika kwa moyo wote, maana hapo ndipo na Bwana amekuita katika hali yako, maana wewe umeitwa kutumika. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ni kuhudhuria kanisa. Wajibu wa Mkristo ni kuhudhuria kanisa. Ili kuwajibika kwetu, tunatakiwa kukusanyika pamoja. Mara nyingi wengine wetu eti anafika anaacha kwenda kanisani. Kwa sababu gani? Kwa sababu mhubiri aligusa kadhambi kake. Aligusa kadhambi kake, alisema wow, amesimama pale ananihubiria mimi. Je, ungelikuwa na masizi usoni nikakuondoa utanikimbia? Nikuulize, kama una masizi usoni nikaja nikasema una masizi nikakuondoa, utaacha kukusanyika pamoja? Sasa hizo ndizo tabia. Kuna washiriki wengine, kuna wengine baadhi ambao wakiguswa, ambao wakikemewa, ambao wakisuguliwa na neno la Mungu, wanafika wanamchukia mhubiri, wanamchukia mchungaji, wanamchukia yeyote ambaye anahubiri na kusema kwamba alikuwa ananisema mimi. Kama unasema ulikuwa unasema wewe, tubu. Lakini hapa inasema isiwe ndiyo tabia zetu zile za kuacha kukusanyika pamoja kwa sababu tu umeguswa guswa tu dhambi dhambi twako. Simama kwa ajili ya Kristo. Tusiache kukusanyika. Kweli ukiona kwamba umeguswa, jua leo natakiwa kutubu. Tubu, endelea kwenda mbele za Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo lingine ni kusaidia kanisa. Wajibu wetu ni kusaidia kanisa. Michango kama Wakristo ni wajibu wetu ndani ya kanisa. Ninajua mara nyingi sana tunasema michango imezidi. Eti tunasema michango imezidi. Hebu wale ambao wamewahi kunywa pombe, jamani, jifanye tu kama unajikuna kuna hivi ili tufahamu, tuwaonyeshe hawa watu kwamba sisi tulikuwa tunatoa ofa. Jifanye unajikuna tu kwamba mimi nimekunywa uto. Jifanye tu unajikuna kuna. Amen. Wapendwa, ni hivi, tulipokuwa hatujaokoka Michango vilabuni ilikuwa mingi na tulikuwa tunawanyima hata watoto wetu. Nasema uongo kweli? Hiyo michango tulikuwa hatulalamiki hata siku moja, hatusemi wala hatuzungumzii jambo lolote, wala hatugusii wala hatusemi mahala popote. Ukifika unasema, wengine wanafika, anatoa ofa kilabu kizima, wamfahamu huyu ni Banda. Hapa kanisani kwa hiari yako, kadiri ulivyo, kadiri ya uwezo wako, jinsi tunavyolalamika wapendwa, jinsi tunavyolalamika. Nakumbuka huko kwetu nisema hey, michango kikendelile, yaani michango imezidi. Hiyo huyo huyo kilabuni ni mtu anatoa zaidi, tena michango mingi, tena haishiwi. Wajibu wetu kama Wakristo ni kusaidia kanisa. Tukisaidia kanisa, kanisa likifanya kazi yake litasaidia hata serikali, litasaidia watoto yatima, litasaidia hawa wavuta madawa ya kulevya, litasaidia watu mbalimbali, litasaidia hawa wengine ambao hawamfahamu Yesu Kristo ili wamfahamu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tufahamu kwamba huo ni wajibu wa kanisa, ni wajibu wetu sisi washiriki kuhakikisha kwamba kanisa tunalisaidia, tunaliinua. Je, unaumia unaposikia jamani, mchango, mchango? Mungu akutie nguvu katika hilo. Jambo lingine, kumsimamia mtumishi katika kanisa. Mara nyingi mtumishi ndiye, mimi nasema ndiye mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza, wakati fulani wale walio watoto wa kwanza wanaelewa. Unaweza kuwa umezaliwa, baba alikuwa hana kitanda, mnalala chini. Wadogo zako watakapokuja watakuta kitanda kipo, kwa hiyo wao watafikiri dada alikuwa analala kwenye kitanda, kumbe wazazi uwezo walikuwa hawana, walikuwa wanalala chini. Wapendwa, mtumishi wetu yeyote mahala popote, wajibu wetu kama kanisa ni kusimama naye. Ngoja niwape siri wakina mama. Wakati fulani mwe mnaenda, kama mmeenda kwa mtumishi mnasema, nataka kunywa maji. Unakwenda unaangalia angalia, unaona sukari imeisha. Wakina mama mnajikusanya kusanya, mnajikusanya kusanya, kilo mbili kasukari kamekuja. Haleluya! Maana kuaibika kwa mchungaji ni kuaibika kwa kanisa. Kanisa kama mchungaji kiatu kinatembea hivi, kanisa ndilo umputi bwenu. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba sisi tuna wajibu kusimama na mtumishi katika hali ya kumsaidia. Hilo ndilo tunalotakiwa kulifanya. Utakapoenda kasome Wakorintho wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 9 hadi 14. Tuje sehemu ya tatu, wajibu wa kanisa kwa familia. Wajibu wa kanisa kwa familia. Ninaposema wajibu wa kanisa, nimelitenga kanisa. Tumechukua sasa baba, mama na watoto. Haleluya. Katika Waefeso mlango ule wa Waefeso mlango ule wa 5, Efeso mlango ule wa 5 mstari wa 25 linasema hivi: enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Enyi waume wapendeni wake zenu. Jamani, Mungu hajakazia sana kwa wakina mama kupenda. Wakina mama naturally, kiasili, licha ya kwamba kama mtu anakutongoza unachimba kama mmekaa unachimba, unajifanya kama hutaki kujibu, lakini ukweli ni kwamba ukipenda umependa. Mgogo anasema mnahama na viatu, mnahama na nini, kila kitu nahama, unaingia kwenye ule moyo. Labda nasema uongo, maana ni nani hii? Uongo kweli? Wakina mama, wanaume sisi tunapenda vipande. Wanaume tunapenda vipande vipande. Babu yangu alikuwa na wake wanne. Mke mmoja alikuwa mwembamba, mwingine alikuwa mweusi, mwingine mama lime nani, mwingine mweupe lakini mwembamba mno. Sasa sisi wanaume tunapenda vipande vipande kwa wanawake. Ndiyo maana wanasema enyi wanaume wapendeni wake zenu. Wanatukumbusha sisi wanaume upendo hatuna. Ukweli ni kwamba wanaume hatupendi sana, hatupendi. Sasa kinachotakiwa, wajibu wetu Mungu anaotuambia, anasema tuwapende wake zetu katika njia yoyote, katika hali yoyote, iwe ni katika namna gani, hawa wake tuwapende, tusiweke condition. Ukifanya hivi, ukifanya tuwapende tu. Hilo ndio wajibu wetu ili kanisa lisonge mbele. Maana na mama hata kama na kiburi namna gani, akiwa na kiburi namna gani, anasema jamani, namuonea huyu baba wa watu, namuonea. Wanajuaga kwamba huyu namuonea, licha ya kwamba hata kama akiwa na fujo, lakini atajua, atasema huyu namuonea. Kwa nini? Kwa sababu wewe baba ukiamua kumpenda bila condition ya aina yoyote, mama atafanya wajibu wake. Jambo lingine, baba ni kichwa cha nyumba. Jamani, ninajua tuko kwenye ulimwengu wa 50 kwa 50. Najua kabisa tuko kwenye ulimwengu wa 50 kwa 50. Hivi vifungu hivi wengine wasomi wanataka wavifute kabisa visionekane kwenye Biblia. Lakini nataka niseme hivi. Tunapozungumza kuwa kichwa, tunazungumza mtu wa kumlaumu. Sijui kama mnanielewa. Humu kanisani mambo kama hayaendi vizuri, mchungaji ndiye kiongozi, sivyo? Ndiye atakayefanya nini? Ndiye atakayelaumiwa. Kanisa halikui nini na nini nini na nini, yeye ndiye atakayelaumiwa. Sasa sisi hapa tumeambiwa wanaume ndio vichwa. Kwa hiyo mama, nakuomba mpe mamlaka hayo ili alaumiwe. Hebu nikupe mfano. Mnaweza mkao mnaamua tufanye hivi, tujenge Ilomba, Ilomba hapana, tuende vijijini, hapana hapana, mkajadili mkajadili, mwishowe mama ukasema, unaweza ukamwambia wewe ni kichwa cha nyumba, nitatekeleza lilo lio niambia.
Likiporomoka ndani, nani atakayelaumiwa? Likiporomoka, ni nani atakayelaumiwa? Kama wewe ndiye ulikuwa umevaa suruali, likiporomoka, nani atalaumiwa? Wengine wanasema mtiifu ni kuogopa. Kuwa mtiifu sio kuogopa. Kuwa mtiifu ni kuzungumza mambo katika lugha iliyo ya staha. Niwaambie jamani, mimi ni mwanaume. Sasa nitakalozungumza wanaume, kama nasema uongo munikanushe hapo hapo wanaume. Najua hawa wakina mama hawajajua psychology zetu. Mwanaume hata kama amekuja amelewa, yes, na nini, au amelewa namna gani, ukimuona usimwambie wewe mpumbavu. Ukimwambia mpumbavu unaendelea kumtuma akalewe vizuri. Jamani, kama nasema uongo, maana hawa wakina mama hawa, maana wana kuna kitu tunakifanya cha kijinga, wanapaza sauti sana. Lakini nataka kusema hiyo sauti unayopaza ni kama unampigia kengele mbuzi. Kitu kilicho rahisi. Chukueni siri ya Delila.